Tulisoma habari za Hezekia. Hezekia alipopewa ujumbe kwamba aandae mambo ya nyumba yake kwa sababu takufa, yeye hakukubali kufa, akataa. Alikataa kwa sababu strong reasons. Hakukataa tu mistaki, aliweka sababu ili uwe na nafasi nzuri. Unajua, ngoja nikupe siri. Ukimtumikia Mungu hautakufa kiasara hasara.
Yo, amen.
Unajua kwa watu wa Mungu hakuna ajali. Alafu mtani challenge, mtasema mbona watu wa Mungu wengi wamekufa? Hapana. Labda abatilishe maneno yake ya ulinzi. Lakini ukiuacha ulinzi wewe mwenyewe ni juu yako. Kwa nini anasema huwezi kufa kabla hujalikamilisha shauri la Bwana? Yeye akuite asema atakutumia, alafu hajakutumia, alafu akuchukue. Alafu kuna usemi siku hizi wa ajabu kweli. Eti Bwana amempenda sana. Hivi tukimpenda Mungu anatuua? Yaani tuliokoka si Mungu anatupenda? Kwa hiyo tufe wote. Maneno mengine ya faraja hayafai. Wewe sema tu Mungu amemchukua, ameondoka tu, sio amempenda. Kwa sababu anasema nawapenda wale, kwa hiyo wataondoka wale. Tusiokoke maana Bwana atatuchukua. Alafu hata watu wa Mungu nao wakienda kwenye misiba nao wanaongea hivyo hivyo. Usiwe mwepesi wa kudaka kila kitu. Wewe ni sio mtu wa kawaida, labda hujijui.
Amen.
You have to know yourself. Unajua tunahitaji kujitambua. Sisi ni nani? Na ukitaka kujitambua, nenda kwenye manyu. Biblia inajieleza. Kwenye Petro imeeleza kabisa wewe ni nani? Wewe ni kuhani wa kifalme.
Amen.
Royal priesthood. Hallelujah. Kwa hiyo Hezekia akagoma. Kwa nini akagoma? Akamwambia Mungu, huko kuzimu hawasifu. Sasa kama huko upo tu hapa, unaweza kumconvince Mungu kwamba kuzimu hausifu, kwani hapo unasifu? Hezekia alikuwa na hoja yenye mantiki kwamba alikuwa ni mtu anayemsifu Mungu, na alijua kifa huwa hakuna kusifu kule. Kule utoaji sadaka, kule ni ukimya, na yeye anataka amsifu Mungu. Na Mungu akaangalia akasema kweli. Akamwambia okay, I give you 15 minutes, years.
Yes.
Sasa ukitaka kuwa salama, tumikie Mungu. Labda kazi sasa ndio utumike wapi? Hapo muulize, akwambie wewe hapa. Lakini hakuna mtu akukaa. Ukikaa ovyo ovyo tu, hata kiajali kidogo kitakuchukua, kimalaria kitakuchukua, utajikwaa tu, umevunjika mguu, utateleza tu. Japo hata kwa watu wa Mungu kuna majaribu ya namna hiyo, lakini yeye mtu wa Mungu ana special treatment. Hata cha moto kitamuona, kitampata, lakini inakuwa ni kwa ajili ya kazi. Hakuna hasara. Na recovery yake huwa ni ya speed, na kisha recover hajui kama kilitokea. Kwa hiyo mtumikie Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunapojifundishana hapa, hatuweki head knowledge, hatuweki ufahamu. Tunaweka practical knowledge. Tunakuempower au equip ukatende kazi.
Amen.
Sasa mambo ya msingi zingatia. Lazima uwe msomaji wa neno.
Amen.
Soma neno. Soma kweli kweli. Soma kwa kubarikiwa, soma kwa kujifunza. Siku moja juzi nilikuwa naongea watu kuhusu kusoma neno kwa kujifunza. Tukaanza kufafanua jinsi Yohana Mbatizaji kilichomtokea. Ndio watu wanaanza kushangaa, kumbe alikuwa mwanadamu, kumbe alikuwa na tamaa, alikuwa na kawivu. Lakini ukisoma kwa kubarikiwa tu utachukua hata madhaifu utayachukua tu, unasema ni ya kimungu tu. Kwamba kumbe kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu mjifunze mtumishi wake mzuri aliyemtumikia, lakini alikuwa na madhaifu kama mwanadamu, ili na wewe ujue kwamba Mungu anaweza kunitumia. Watu wengi wanakata tamaa. Wanasema Pastor Christine yuko mbali sana, mimi siwezi kufikia. Anakata tamaa kwa sababu ya kujilinganisha.
Kwa hiyo unakuta Mungu anaachilia udhaifu kwa mwanadamu ili uone kwamba na mimi na Mungu anaweza kunitumia.
Yo.
Yohana Mbatizaji amesema yupo anakuja ambaye hata siwezi kufungua hata gida za viatu vyake, kwa sababu alikuwepo kabla yangu. Yeye ni bosi wangu. Huyo ndiye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Alafu akaja, alafu Mungu akamwambia, akampa ishara kwamba yule huyu atakapotua ndio huyu. Akamwambia niliyomwambia ni huyu. Yesu akasema nibatize. Akasema sikubatizi Bwana, wewe ni bosi wangu. Akasema kubali tutimize haki yote. Akambatiza. Alafu Mungu akaconfirm. Akasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Yeah. Akasikia Yohana sauti pamoja na sauti na alivyo alipoingia kwenye jaribu.
Changamoto hiyo.
Jaribu alichagui huo umetumikaje, likija limekuja. Kinachotofautiana mmejiandaaje kabla ya jaribu.
Amen.
How do you prepare yourself? Kwa hiyo wakati ambapo hakuna jaribu ndio wakati wa kujikoki.
Yes.
Wengine wanasubiri waingie majaribuni ndio waanze kuomba kwa bidii. Too late. Alipoingia kwenye jaribu, alafu Yesu akaenda kumuona. Anasema huyu kwanza ni binamu yangu, alafu ni bosi wangu, alafu tuko pamoja. Mbona hajaja kuniona? Akachungulia kwenye nani, wanafunzi wake wamekuja kumuona kwenye behind bars pale, akafungua akamwita wanafunzi wake, njooni. Nendeni huko aliko Yesu huko. Nimesikia anafanya fanya, hebu kamuulizeni. Ni yeye au tumsubiri mwingine? Hii inakuambia nini? Ujiandae. Hata wapako mafuta jaribu linawatikisa. Sembuse wewe unaikula ugali tu na kulala. Unafikiri je? Seriously. Seriously speaking.
Yeah.
Wewe yani kuomba mpaka kufunga mpaka uambiwe na watu, utapata shida. Kanisani ukitaka uwe smart, ukitaka uvuke, ukitaka utembee kama Mkristo smart mbele ya watu na peke yake, lazima ujipange wewe kibinafsi, uwe na discipline yako, discipline ya kufunga na kuomba, discipline ya kusoma neno. Usisubiri majaribu, usisubiri matangazo kwanza. Akamwambia akamuulizeni Yohana, umesahau? Wewe ndio ulituambia na ukambatiza na tukasikia na sauti ya Mungu, leo unatutuma tena. Jamaa akamtii tu akaenda. Akasema tumetumwa na Yohana. Ni wewe au tumsubiri mwingine? Ile mwanao Yesu ile muoffend, ile alijisikia vibaya, hakupenda. Akamwambia, mwambieni Yohana mnachokiona. Baadaye akasema heri asiyechukizwa nami. Maana aliona Yohana amechukizwa na Yesu kutoka kumuona. Si ni friction hiyo? Sasa ukisoma kwa kutokujifunza hutaona haya. Utaona Yohana alifanya yote tu, huyu alikuwa ni Mungu nafikiri. Kwa hiyo hautajifunza kitu. Kwa hiyo unasoma Biblia yako kujifunza. Soma kwa kubarikiwa. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini. Unapekua pekua tu. Penye baraka hakuna silaha itakayofanyika itakayonishinda. Wewe unasoma kwenye baraka tu. Ila wasomagi kwenye mabaya kwamba usipoomba utapigwa. Hapo unaruka. Hallelujah. Okay, kwa hiyo tuendelee. Hallelujah. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza karama ili tuwe equipped, tuwe tayari tuweze kumfanyia Bwana kazi. Na tulikuwa somo letu la reference tulikuwa kwenye Korinto wa kwanza, na ndio lenye somo letu, sura ya 12, tulianza mstari wa kwanza, lakini vitu vyetu kama tunavipata kuanzia mstari wa 8. Paulo anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Hiki ndio muhimu sana. Unapopewa kitu na Mungu sio cha kwako, wewe umetumika tu kwa ajili ya kufaidiana. Sasa unapokosa kuelewa, unaona kama hapa Mungu amenipa utajiri, unaanza kuwapiga wenzako hela. Wasio na hela hawezi kukufaidi, si ndio? Kama swala ni kufaidiana, lazima pawe na uwezekano wa kila mtu kufaidi. Kwa hiyo sasa mtu asipoelewa ili hii concept ya kufaidiana, kufaidiana manake wewe ni faidi kutoka kwako. Mimi sina kitu hicho, wewe unacho. Nikikutana na wewe napata faida kutokana na kile Mungu alichoweka ndani yako. Sasa kama wakifaidi wenye uwezo wa hela tu, hapo kuna tatizo. Lakini kuna neno limetuambia mmepewa bure, toeni bure. Haleluya. Kwa hiyo maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu. Sema kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Kila mtu.
Jamani, amesema akimgawia kila mchungaji, amesema kila askofu, kila shemasi, kila mtu. Sasa kwa nini tunapofundisha watu wengine wanaonekana kama none of their business? Si unaona tu, sisi tunaposimama huku unaona kuna mtu haoni kuna mkazo, analegea kwenye ufahamu. Lakini hii ni kwa faida yako, pamoja na kwamba wengine watafaidi, lakini wewe ukiwa na karama hiyo, wewe utakula kwanza mavuno yake. Kwa sababu huwezi kuona shida ya mtu kabla Mungu hajakusema na shida yako, si ndio? Kama una karama ya neno la maarifa ikakwambia basi linakuja, si atakwambia usipande hilo basi. Na kama mnajuana ukasikiliza, si hautapanda. Linakuja lingine unapanda tena bovu bovu. Imewahi kutokea. Inakuja gari nzuri kabisa, basi Roho wa Mungu anakuambia usipande. Gari nzuri kweli. Linapita. Alafu inakuja bovu bovu, naambia haya hapana. Unakuta hilo zuri limeshalala kule. Imetokea mara nyingi tu. Haujafaidi, umefaidi kwa sababu ya karama. Lakini zaidi hizi tunapewa kwa ajili ya kanisa. Kanisa sana. Na nataka ni brush tulipoishia, alafu tuendelee kwa leo. Hatua za matayarisho tuliona ya mtume. Kwanza ni mateso. Waamini wengi hawako tayari kuwa mitume kwa sababu hawataki kuteseka. Inawezekana wapo nilipozungumza kwa habari ya mitume na mapito yake, wapo waliosema lakini mimi naona sitaki kabisa. Sitaki kabisa. Nikwambie hautapata shida, kwa sababu Mungu atakufunika. Na hata hautajua ulivumiliaje, ulipitaje mpaka umeweza kupita, kwa sababu ni jambo la kimungu. Kwa hiyo usianze kuweka ukuta ukakataa. Tukaona Paulo alivyopitia mateso ya kutayarisha. Mateso hutayarisha mtu kuwa kiongozi wa kiroho kwa njia isiyo ya kawaida. Kwa hiyo mateso mengi, nguvu ya uongozi kubwa, utendaji mkubwa. Namba mbili, kuna kuongezeka, kukua kiroho. Hii ndio ninayosema ya kusoma neno na kuomba. Hili zingatia sana, kusoma neno. Na labda nishauri, mimi ilinisaidia sana.
Unapokuwa umekifanya kitu wewe binafsi kinakuwa na msaada zaidi. I mean, unakuwa ni rahisi unapofundisha, kinakuwa kiko wazi zaidi. Mimi nilijifunza, nilikuwa nasoma chapter 10, nilijiwekea kila siku lazima nisome chapter 10. 10. Kwa hiyo nilikuwa nikiamka saa 10 nasoma kama fupi fupi 5. Nafika saa 11 naingia kwenye maombi. Ikifika saa 11 hata kama sijamaliza hizo 5 naingia kwenye maombi. Wakati nilikuwa mfanyakazi wa benki, kwa hiyo naomba mpaka saa 12 naanza kujiandaa, saa 1 naondoka kwenda kazini. Nikiwa kazini kukitokea nafasi kidogo nasoma chapter 2 au 3. Kwa hiyo hakuna muda wa ovyo ovyo, na tunamshukuru Mungu wakati wa simu zimeleta shida hizi. Hakuna cha kupekua wala nini. Mimi wakati nilikuwa sina simu nafikiri. Mimi simu ya kwanza nimeipata 95 baada ya kumaliza Mzumbe. Sijui wengine mlipata siku za zamani, labda sijui mliokuwa wako nje nje na nini tu, labda wengine walipata mapema, lakini mimi simu yangu ya kwanza ilikuwa kubwa kweli, kama ukiweka mfukoni kama hujafunga vizuri suruali inaweza kashuka na wewe. Nilipata wakati 95 na nilipewa. Shemeji yangu akaniambia nalisimu bwana, wakati simu za kwanza ilikuwa sio prepayment. Si ndio? Ilikuwa ina accumulate $1 kila siku. Sasa jamaa akaacha ika accumulate. Akasema nayo sijui unaenda ka negotiate watakufutia deni uendelee kuitumia. Aliponipa nikaenda kuuliza nikuta kumbe alishafuta ule mpango. Kwa hiyo nikaanza kuitumia free. Alafu nilikuwa narudi nyumbani nimesinzia, sijui alinichomolea simu niacha kwenye gari, baki ni nzito. Niliponyanyuka nimekuwa mwepesi nikajua hii basi nishaiacha. Haleluya. Kwa hiyo hiyo inazungumza vikwazo vya kusoma neno. Kuna TV nayo inakula muda kweli. Unaangalia program alafu inaambia next, unasema ngoja niangalie hii. Ikipita sasa kuna nyingine. Unakuja kucheki muda saa 5, saa 6. Baadaye unaanza kusinzia, unasema tu asante Mungu kwa ubahili wako. Kwa sababu una usingizi. Kwa hiyo kumekuwa na namna ya kujinyima sasa ina nguvu kubwa, ina juhudi kubwa na inahitaji ujasiri mkubwa kuweza kuwa disciplined pamoja na vitu ambavyo vipo sasa. Kuna hizi simu, kuna kompyuta, kuna television na wana modify tu. Sasa kuna television zingine zina nini? Android mnaita. Kwa hiyo zinaweza kuifanya kama simu. Kwa hiyo unaweza kujikuta the whole day umekaa kwenye computer, kwenye hivi vitu hivi, kwenye screen asubuhi mpaka jioni. Unatoka kwenye kompyuta unahama unaenda kwenye simu. Unasema hey, kuna WhatsApp ziko kama 100 zimeingia mpaka simu inajaa. Unamaliza kusoma unaenda kwenye Facebook. Pa, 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 pa. Unatoka kwenye Facebook unaenda kwenye Instagram. Ta, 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 ta. Wengine sio kwenye nini? Twitter. Sema sasa mchezo unaanza, series inaanza. Unahama, unaacha kompyuta, unaacha simu, unaanza TV. Kuja kuangalia tangu umekaa saa 1 ulipokunywa chai, unakuja kunyanyuka saa 2. Unaambia chakula tayari. Utaomba saka. Alafu vile vitu macho yana nguvu sana. Nafikiri macho yanaingiza kwenye ufahamu more than 75%.
Amen.
Sasa vitu ulivyovidaka kwenye mpaka uingie uzame, you need time. Time ya preparation to go into prayers lazima more than 1 hour. Sasa ushachoka utamaliza wa. So utasema tu Bwana asante umenipa ugali, unalala. Usiku unaletewa unalishwa tu maugali na wachawi. Ukiamka kesho unacheua tu. Huwezi kuomba, huwezi kwa nini, uko hoi. Kwa sababu ya kuchosha mwili na akili kwenye vitu vingine. Kwa hiyo sisemi ni vibaya, nasema discipline. Hicho alafu hicho ndio kipimo cha mature Christian. Yeah, of course we need, unahitaji kuangalia hiki, lakini ujidiscipline. Ukiona mambo kadiri ulimwengu unavyojaza vitu, lazima na wewe uwe mjanja kusurvive. Yes, ndio huo msemo wa Kiingereza, survive for the fittest, sijui. Yeah, you have to keep yourself fit to survive. Na nobody will help you. Hakuna atakayekusaidia, ni wewe. Tutasaidiana kwenye ibada kama hivi kuhubiriana, lakini hapo kuwa namna ya utendaji usimame kama wewe, you need yourself. Hallelujah. Kwa hiyo tunasema kuongezeka, kukua, kusoma neno. Kwa sasa mimi wakati wangu ilikuwa rahisi kidogo.
Nilikuwa sina simu. Wakati nimenunua tu ka TV nilikuwa nashika tu hizi TV za 5 wakati huo, za Mengi, za nani, si Channel 10, hizo hizo. Wakishamaliza program kama zinafanana tu. Kwa hiyo huna kazi nyingi. Tena tulikuwa tunakaa mezani wakati wa saa 2. Hapo ndo tunakaa kwenye TV. Ukitoka hapo una kasimu una nini? Radio kwanza, radio yenyewe FM ndio hizo. Hazina vitu vingi, kishafika jioni imeisha. Kwa hiyo tulikuwa na muda wa kutosha wa kuomba na kusoma neno. Sasa hivi wewe ingia kwenye gari. Gari zima watu wako kwenye. Gari zima. Ngoja sasa simu ziite. Kwenye gari kila mtu haya, yaani ni fujo. Kwa hiyo sasa hivi maendeleo yamepanda, lakini yanahitaji discipline kwa mtu wa Mungu. Okay, nazungumzia kukua. Kwa hiyo unaweza kujiwekea kama mimi ukahakikisha kila siku unasoma sura 10 na usome kwa kulenga kumaliza Biblia. Imalize. Soma kabisa. Maliza kabisa. Majibu yote yako kwenye Biblia. Ukimaliza unakuwa na, hata kama hauta keep record ya kila verse, lakini utajua habari zipo sehemu gani. Zitakusaidia kukompea kupata majibu. Alafu baadaye unaanza kusoma polepole kwa kujifunza. Naweza nikakushauri ukaanza na Injili. Ziko Injili 4. Injili za Mathayo, Marko, Luka, Yohana. You read through, unazisoma hizo. Kisha malizia na nyaraka zote. Then unarudi kuanza na Mwanzo. Nayo ni nzuri kwa sababu Mwanzo inakupa jinsi watu wa Mungu walivyoishi. Halafu soma, hakikisha unamaliza Biblia. Unaposoma chapter nyingi ndivyo unavyomaliza mapema. Nani amemaliza Biblia? Wachache. Make a point to finish it. Lazima upange, uimalize. Soma kabisa yote. Soma kama soma tu, wewe soma tu. Kwa mfano kwenye huko ukirudi kwenye Agano la Kale, wakati terminology zingine ni ngumu sana. Lakini sasa hivi kuna vitu vingi sana vya kufanya wewe uelewe Biblia. Kuna Biblia mbalimbali, kama kuna neno, kuna habari njema. Mwingine anajitahidi kurahisisha ili uweze kuelewa. Kwa hiyo soma kama ambavyo unasoma shule. Tunaposoma kwa wale waliosoma, unapokuwa shule unasoma kweli kweli kwa sababu unajua kuna mtihani. Na unaposoma Biblia soma ili uelewe, kwa sababu huo ndio mtihani wako. Unaposoma Biblia ndio unafanya mtihani wako wa kiroho. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo alafu kuelimika, nilisema kuelimika kwamba lazima uwe ujielimishe. Of course unaposoma unaelimika. Maombi nimesema you have to pray seriously. Maombi yawe sehemu ya maisha yako. Hallelujah. Niligusia nikasema manabii ni kama prophet, wana kila kitu ila wao hawafungui makanisa. Hawafungui makanisa. Nabii ana karama zote, anaambukiza karama, majaribu yake ni makubwa sana, mitihani yake, miujiza inayotendeka kupitia kwake si ya kawaida, mafunuo yake na Yesu ni ya ndani sana, anafungua makanisa. Huyu ni mtume. Nabii ana yote niliyosema hapo juu, ila hafungui makanisa. Hallelujah. Okay, sasa takusema tu kwamba leo tuangalie kidogo kuanzia nabii, na Mungu akitujalia tumalize mpaka eneo la uhusu wachungaji na walimu.